Kumpata Mr Blue Brother katika siku za sikukuu ilikuwa ngumu. Niseme nimewapiga bao mapromoto wa mikoa mikubwa wengi. Kwa hiyo nikasema sio kweli, yani Mr Blue anatakiwa atue Kasulu na watu wa Kasulu tuna hadhi ya kupata huduma yake siku ya sikukuu. Ya, kuna mikoa mingi tena mjini kabisa, yani nisingependa kuimention lakini walikuwa wanamtaka, mimi nikasema hapana, naweka mzigo juu, watu tu enjoy show ya Mr Blue.
Bibi na mabwana, hii ni Kasulu, Kigoma mpya, Kigoma ya kijani, Kigoma ya Mama Samia Suluhu Hassan, Kigoma yenye burudani za hapa na pale. Mfululizo wa burudani umekuwa ukiendelea chini ya udhamini wa Beiche Smart Kilima Digital Printing ambao wamenivalisha t-shirt hii ambayo unaiona pia, t-shirt ambayo ni ya Bwami Dubai Hotel. Karibu sana Bwami Lounge kwa ajili ya burudani ambazo zimekuwa zikihappen pale kila Ijumaa, kila Jumatano, kila Alhamisi. Karibu sana kwa ajili ya mfululizo wa burudani. Lakini pia tunakaribisha Wisdom Junior School kwa ajili ya elimu bora kwa kijana wako, mtoto wako ambaye unamwandaa kesho kwa mtu mkubwa na mwenye uwezo wa kusaidia. Langu jina naitwa Wajina, niko na Pianga Dawa nyuma ya kamera. Tunamtafuta tajiri hapa, mdhamini wa show ya Mr Blue na Dayo. Brother, mambo ni aje?
Poa poa, ni aje?
Poa, uko fresh?
Mimi niko poa, mambo vipi?
Kwanza nimefurahi sana kuonana na wewe.
Ah, mimi pia.
Mara nyingi zimekuwa zikiandaliwa show za aina mbalimbali, lakini najikuta mic ya Wajina TV ikifika kwako. Big up sana bro.
Ya, asante, lakini pia big up kwako wewe kwa sababu umekuwa ukisupport hizi kazi, kwa sababu hii kazi sio ya mtu mmoja. Ya, ni kazi ambayo mkifanya corporate kazi inakuwa poa zaidi. Kwa hiyo nikupongeze na nikushukuru.
Okay.
Yeah.
Mchana nimepita kitaa, watu wengi wanazungumzia positive show ya Mr Blue na Dayo. Kwanza watu wamemiss Mr Blue na wanakubali kwamba ni legendary, amefanya muziki mkubwa sana. Kwa nini uliwaza Mr Blue afike Kasulu?
Mr Blue kwa wasanii wa Tanzania kwanza ni legend. Lakini ni msanii ambaye amefanya poa kipindi hata sisi wengine tunasoma na ameweza kudumu mpaka leo. Sio poa mzee. Yaani kuna wengi wamepotea lakini yeye bado yupo kwenye hii game. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Mr Blue kumleta Kasulu katika siku ya Boxing Day ni kutengeneza mazingira ya kuwaambia wana Kasulu kwamba wao pia wana hadhi sawa na watu wengine wa miji mikubwa. Kwa sababu kumpata Mr Blue Brother katika siku za sikukuu ilikuwa ngumu. Niseme nimewapiga bao mapromoto wa mikoa mikubwa wengi. Kwa hiyo nikasema sio kweli, yani Mr Blue anatakiwa atue Kasulu na watu wa Kasulu tuna hadhi ya kupata huduma yake siku ya sikukuu. Ya, kuna mikoa mingi tena mjini kabisa, yani nisingependa kuimention lakini walikuwa wanamtaka, mimi nikasema hapana, naweka mzigo juu, watu tu enjoy show ya Mr Blue.
Brother Beiche, mteremko umekuwa sana, yani 20,000 kitonga.
Yes.
Inawezekana tukajaza sana watu.
Yeah.
Kwa nini hatukupandisha dao?
Kama nilivyokuambia, lengo la ni kuburudisha. Unajua wakati mwingine burudani, nilichozingatia ni kwamba tofauti na viingilio vya show za siku za kawaida, hii ni sikukuu. Sikukuu watu wamenunua, sikukuu wananunua vitu vingi. Wananunua chakula wale pamoja, watu wananunua nguo kama hivi, ya watu wana maandalizi mengi ya sikukuu, lakini ni mwezi ambao watu wanapeleka watoto, amini wanalipa ada kwa ajili ya kujiandaa na Januari. Kwa hiyo haya yote mimi nimeyazingatia kwamba sawa naleta burudani lakini iwe affordable.
Yeah.
Yes, yani ni mwezi ambao pesa inagawanyika kwenda maeneo mengi bila kujali kwamba Mr Blue ni msanii mkubwa na tungeweza kuweka kiingilio kikubwa, lakini tumeweka 20,000 ili kila mtu aenjoy. Yes.
Okay. Siku kama hizi za sikukuu huwa maduka mengi yanakuwa na promotion. Upande wa Beiche Smart mmejipangaje hasa kwa upande wa uuzaji wa nguo?
Sisi kama Beiche tunaakisi jina letu. Hatukuzingatia sikukuu peke yake. Tuna promotion ya kuanzia nadhani ni miezi mitatu minne iliyopita. Kuanzia huko nyuma sisi tumeanza huo mtindo wa promotion. Kwa hiyo tuna nguo leo hii mpaka ya shilingi 10,000 humu ndani. Na ni nguo OG, nguo ambayo ukitupia unapendeza tu bila shida. Kwa hiyo humu ndani tuna nguo mpaka ya shilingi 10,000, watu waje. Yaani Beiche Smart utapata nguo za kuanzia 10,000 na kuendelea.
Nyie wakina dada zipo za kutosha? Sawa, mzigo bado upo. Nilikuwa najaribu kuchukua uhakika kwa wafanyakazi hapa ambao wao wapo kila siku. Shilingi 10,000 unapata nguo kutoka Beiche Smart na unavaa na unapendeza. Kwa hiyo sisi maisha yetu ni promotion kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sio tu kwa sababu ya sikukuu. Karibuni sana.
Labda kwa show yetu ambayo tumeipangilia vizuri hope pale Dubai Lounge. Yani mpangilio ukoje pale watakapofika, kwanza saa ngapi?
Yeah, show yetu inaanza saa 2. Tena umeniuliza swali zuri kwa sababu tumekuwa na changamoto watu wa Kasulu, tunakuja kwenye show saa 8, tunakuja kwenye show saa 9. Tujitahidi tu tunakuja mapema kwa sababu msanii naye anakuwa na vibe la kukutana na watu wake, lakini ukimruhusu alale kwanza alafu ndo umuamshe saa 8 aje afanye show, kuna vibe fulani inakuwa imekata. Show nzuri ni za kuanza saa 6 usiku. Na uzuri sasa hivi nimeleta wasanii wawili, kuna Mr Blue lakini kuna Dayo. Nilizingatia kuchanganya test kwamba unajua Dayo ni msanii wa sasa hivi, alafu Blue ni legend na bado anafanya vizuri mpaka sasa. Kwa hiyo kuna wasanii wawili, utaona ratiba iko tight. Watu waje mapema, tu vibe mapema. Of course hatutakesha, lakini tupate test za wasanii, tupate test za ma DJs kwa sababu kuna ma DJs wapya pia itakuwa surprise. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba Kasulu washindwe wenyewe, lakini kuhusu burudani hapa ndo kisima. Yes.
Basi poa sana bro, tuwakumbushe watazamaji wa Jina TV na watumiaji wazuri wa Bwami Lounge kwamba wanaweza kukufuatilia vipi kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah, tuna akaunti yetu ya Instagram inaitwa Beiche Fashion TZ. Ukienda huko utakuta kuna bidhaa mbalimbali tumepost. Ukihitaji unaweza ukatu DM, lakini tuna namba za simu ambazo kimsingi ukifika dukani hapa unaweza ukazipata. Lakini pia ndugu yangu mtangazaji hapa nadhani ataziweka kwenye screen pale chini. Ukitaka kunipata utaziona, utapiga muda wowote tunapatikana, na tunaweza kukuhudumia vile ambavyo unastahili kwa thamani halisi ya mteja anayetaka bidhaa original kutoka Beiche Smart.
Big up sana bro.
Shukrani.
Ninachotegemea wana Kasulu mtafika Beiche Smart kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnapendeza, kwa sababu kuna Air Force za kijanja kabisa, kuna mguu wa maana kama huu, kuna kila aina na kila size ya wewe ambaye utapenda kuvaa. Karibu sana maduka ya Beiche. Langu jina naitwa Wajina. Niendelee kuwashukuru wadhamini wa kipindi hiki ambao ni Bwami Dubai Hotel, bila kusahau Wisdom Junior School, shule nzuri na shule ya watoto ambayo inapatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma, pale jirani na uwanja wa ndege Mto Chai, mkono wa kushoto hivi kama unaenda Kabanga. Asante kwake King J, Dr. Melody kwa kuhakikisha anatengeneza kichwa changu kinakuwa vizuri, lakini udhamini mkubwa kutoka kwa Kilima Digital Printing ambao wanatengeneza shirt na wanaweza kuprint wakadarizi kile unachokitaka wewe na kutengeneza mabango ya 3D. Ukitaka kwenda kufanya mazoezi ukiwa Kasulu, fika Njere Fitness ambao pia wameweza kusupport show hii hapa. Tunawashukuru wadau wote, bila kusahau Ngozi Spare Parts, wauzaji wa spare za aina zote za magari wanaopatikana Kibondo Road pale jirani na Brazil Hotel ama mkabala na kanisa la Anglican. Niko na Pianga Dawa nyuma ya kamera. Mambo ni mengi, siku ni chache. Tarehe 26 Boxing Day, 20,000 tu mlangoni. Fika pale Bwami Lounge, kila kitu kitakuwa kimepangiliwa. Respect na kutakie heri ya Christmas na mwaka mpya. Tayari.